Jambo la tatu ambalo ni hatarishi pia, ambalo linaweza kuwa ndoa taratibu, ni kuwa na uhusiano wa karibu na watu wa jinsia tofauti na sio mume wako. Kwa Kiingereza nasema kwamba be affectionate with other ladies or other men. Yaani una ukaribu na watu wa jinsia tofauti zaidi ya jinsi ambavyo, au kana kwamba hao wako karibu zaidi kuliko mke wako. Ule ukaribu na watu wa jinsia tofauti ni hatarishi na unaweza kupeleka kwenye ndoa yako kufa. Kwa sababu taratibu unaweza kuona kwamba si kitu hawa ni wafanyakazi wenzangu, ni wanachuo wenzangu, hawa ni watu wenzangu, lakini au ni mwenzangu, lakini hatua moja huongeza hatua ya pili. Nasema one step leads to another. A journey of 25 kilometers begin with one step. Safari ya kilomita 25 huwa inaanza na hatua moja. Kwa hiyo ukiwa na ukaribu na mtu ambaye si mke wako wa jinsia tofauti, ukaribu wa kuwa affectionate, unaweza kupelekea kwenye taratibu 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 ukaanza sasa kuondoa ule ukaribu wako na mwenza wako, kwa sababu kila kitu sasa unakipata kwa huyu mtu mwingine.